Ndani yangu ya kwamba ibada ya leo itakuwa ya maana sana kwa maisha yako, na kama umeianza asubuhi, shikilia hapo, usiruhusu chochote kikaanguka, ukuta ukaanguka tafadhali. Usiruhusu miba zikamea, usiruhusu nini? Baruti. Na usiruhusu nini ingine? Magugu. Tumeanza na miba, baruti na magugu. Amen. Kwa hivyo usiruhusu magugu yakamea. Ni wewe uweze kulinda lile shamba ambalo umeachiwa. Genesis, Biblia imesema kwamba Mungu akamwambia Adamu ailime na kuitunza Edeni. Kwa hivyo Mungu ametupa nafasi ya kulima na kutunza. Ni mimi na wewe kwamba tukaweze kuchukua hiyo nafasi kuweza kumake sure kwamba ile shamba umegawiwa, wokovu ambao umepewa ni shamba, na ni wewe utakalofanya kazi ndani ya hilo shamba na kulitunza vizuri, ili mwenyewe atakapokuja kuangalia kile ambacho ulikuwa unafanya akapate kazi ambayo umekuwa ukifanya katika shamba ambalo umepewa. Amen. Kwa hivyo jilinde sana ukitambua kwamba wakati wowote mwenye shamba anaweza akaja, maana yeye hata kuandikia message, huenda hata kupigia simu, uwe atakuja tu aje kuona lile shamba alilokupea umelitunzaje. Kwa hivyo ni mimi na wewe kwamba tujitahidi sana kuweza kulilinda ile shamba ambalo Mungu ameweza kutukabidhi. Amen. Shamba la maombi, shamba la uimbaji, shamba la matoleo, shamba la watoto, shamba la kazi, shamba la lolote ambalo unalofanya. Kwa hivyo ni mimi na wewe kwamba tukaweze kulilinda na kulitunza shamba ambalo Mungu amelikabidhi kwetu. Kila mmoja ana shamba lake, ana bustani. Wow. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi nimeshabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia Adamu ya kwamba ailime na kuitunza. Na tumeambiwa asubuhi ya leo kwamba ni fursa yako na ni fursa yangu kulima na kutunza. Kumaanisha nisipolima shamba litalala, na kila aina ya mnyama atakuwa ndani, na miti yote mbaya itakaa ndani, na takataka yote maiti watatupa ndani, uchafu yote itatupwa ndani. Amen. Kwa hivyo ni mimi na wewe tusiwe wavivu, ya kwamba tukafanye kazi, na unapofanya kazi laana itasonga karibu na wewe. Haleluya. Laana hiyo ambayo imezoelea watu wa kwenyu itawazoelea wao, lakini wewe haitakuzoea. Amen. Maana wamekaa nayo na hawataki kulima. Kulima ni kujitolea. Wakati ambapo tumekuwa tukiishi kule nyumbani, tulipokuwa tunafika msimu wa kulima, tulikuwa unaamka saa 9. Unataka jua likiwaka lile kali, uwe umelima shamba. Ukifika saa 2 unaenda nyumbani. Na mtu akija anapata umelima kuliko hii kanisa, watu wawili, umelima kuliko hii kanisa. Umetandika, umefika karibu kule. Jua inafika saa 2, watu ndio wanaenda kwa kibarua, wewe ulishamaliza. Kwa nini? Unatambua ya kwamba lazima niraukie kwenye shamba. Nikitaka nipate nafasi ya mambo mengine niraukie kwenye shamba. Mimi asubuhi ya leo nimebarikiwa. Haleluya. Tunarudi kwenye maombi. Maombi nayo ni lazima tutaomba. Maana maombi ndio chakula chetu. Maombi ni chakula. Na kama mtu hataomba basi utadhoofika. Afya yako itaharibika. Watu watatambua huyu mtu aliye mnyonge, mtu ambaye anaobeze, mtu ambaye anakuwa shoko, mtu ambaye hajaomba. Lakini mtu ambaye anaomba ni mtu ambaye ana health, ana afya. Watu wakimuona wanamtamani, maana matokeo yake yanatokeza kila ambacho anakula. Haleluya. Maombi ni chakula. Maombi ni chakula. Unapoomba